Jinsi ya kupanga bei za bidhaa za sembe ni mwendelezo wa video za programu yetu ya Jifunze Ujasiriamali. Kwenye video zangu zilizopita nimeeleza kuwa mdau mkubwa wa biashara ni mteja, kwa kuwa yeye hufanya uamuzi wa kununua au kutonunua bidhaa yako. Kwa upande wa biashara ya sembe, jambo la muhimu ni kuhakikisha unampangia mteja bei zitakazomshawishi kununua bidhaa yako ya sembe. Ni vizuri ufahamu kuwa bei ya bidhaa za sembe ni muhimu sana iwapo unataka kufanikiwa katika biashara ya sembe. Iwapo utapanga bei ambayo ni ya juu sana, basi wateja watakukimbia. Lakini kama bei zako ni za chini sana, basi kuna uwezekano ukapata hasara kwenye biashara yako ya sembe. Sasa hebu tuangalie mambo muhimu wakati wa kupanga bei za sembe. Wakati unapanga bei za bidhaa za sembe, inabidi ufahamu kuwa bei zako zinategemea sana mambo sita ambayo ni muhimu. Namba 1 ni gharama za kununua mahindi. Namba 2 ni gharama za kukoboa na kusaga mahindi. Namba 3 ni gharama za uendeshaji biashara ya sembe. Namba 4 ni gharama za kifedha za biashara ya sembe. Namba 5 ni gharama za uchakavu wa vifaa, na namba 6 ni makisio ya faida ya biashara yako ya sembe. Sasa hebu tuangalie gharama za kununua mahindi. Mahindi ni zao la msimu, kwa hiyo inashauriwa kununua mahindi mengi wakati wa msimu kama una mtaji wa kutosha. Msimu unapokwisha, bei za mahindi hupanda na hivyo kusababisha kupanda kwa gharama za uzalishaji wa unga wa sembe. Kwa wafanyakazi au wafanyabiashara wa Dar es Salaam, mahindi yanapatikana kwenye soko la Manzese pale karibu na Darajani. Kama una mtaji wa kutosha, ni vizuri ununue mahindi yanayojaza gari la tani 10 au tani 20. Kama una mtaji mdogo, inashauriwa kuungana na wafanyabiashara wengine wadogo wadogo na kununua mahindi yanayojaza gari. Gharama za manunuzi ya mahindi huwa zinajumuishwa wakati wa kupanga bei za bidhaa za sembe. Hebu tuangalie gharama za ukoboaji na usagaji wa mahindi. Mafanikio ya biashara ya unga wa sembe hutegemea sana ubora wa unga wako unaouza kwa wateja. Unga ukiwa mzuri, basi ujue utapata wateja wengi. Vinginevyo, hutapata wateja na biashara yako itadorora. Mambo ya muhimu kusababisha kupata unga mzuri ni kama ifuatavyo: uondoaji uchafu kwenye mahindi, usagaji unga usiokuwa na chenga nyingi, ufungaji wa unga katika vifurushi maarufu kwa wateja. Gharama za ukoboaji na usagaji wa mahindi huwa zinajumuishwa wakati wa kupanga bei za bidhaa za sembe. Sasa hebu tuangalie gharama za ufungaji wa unga kwenye vifurushi. Unga huwa unafungwa katika vifurushi vya kilo 50, kilo 25, kilo 10 na kilo 5. Unatakiwa ufunge unga katika vifurushi ambavyo vinapendwa na wateja wako. Kwa mfano, huwezi kufunga vifurushi vya kilo 50 wakati mahitaji ya wateja wako ni unga wa kilo 5 au kilo 10. Gharama za ufungaji wa unga kwenye vifurushi huwa zinajumuishwa wakati wa kupanga bei za bidhaa za sembe. Gharama za uendeshaji biashara ya sembe. Gharama za uendeshaji biashara ya sembe ni pamoja na mishahara ya wafanyakazi, malipo ya umeme, usafiri, simu, kompyuta, leseni, kodi ya pango ya sehemu ya biashara, gharama za masoko yani marketing, ukarabati wa vifaa na kadhalika. Gharama za uendeshaji wa biashara ya sembe huwa nazo zinajumuishwa wakati wa kupanga bei za bidhaa za sembe. Gharama za kifedha za biashara. Iwapo umekopa benki fedha za kuendesha biashara ya sembe, Riba ya mkopo unayolipa hujumuishwa kwenye hesabu za kupanga bei ya bidhaa za sembe. Vile vile gharama mbalimbali za kumiliki akaunti ya benki nazo pia hujumuishwa kwenye kupanga bei za bidhaa za sembe. Gharama za uchakavu wa vifaa, mashine na magari. Vitendea kazi kama vile magari, pikipiki, mashine, kompyuta na furniture huwa vinafanyiwa hesabu ya makisio ya uchakavu. Hesabu ya uchakavu huwa zinajumuishwa wakati wa kutengeneza hesabu za bei ya bidhaa za sembe. Hebu tuangalie makisio ya faida ya biashara ya sembe. Biashara endelevu ni lazima izalishe faida. Kwa hiyo inatakiwa kufanya makisio ya kiasi cha faida cha biashara ya sembe. Hayo makisio ya faida ya biashara ya sembe nayo pia hujumuishwa katika hesabu za kupanga bei ya bidhaa za sembe. Jambo la msingi kwa mfanyabiashara ni kuhakikisha kuwa unabana sana matumizi ya kununua mali ghafi, uendeshaji biashara, gharama za ukopaji na makisio ya faida ili uweze kupata bei inayokubalika kwa wateja. Pia upate faida nzuri kwenye biashara yako ya sembe. Tumefika mwisho wa mada yetu ya jinsi ya kupanga bei za biashara ya sembe. Mada zetu zinaendelea kwenye programu yetu ya Jifunze Ujasiriamali. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na mada zetu zinazoendelea kutolewa kwenye programu ya Jifunze Ujasiriamali. Asante na karibu tena.